Yes, Amplifier Clouds FM ndo hii hapa na unaisikiliza live. Frida Amani ndo mimi, Millard Ayo huyu hapa. Ni time ya ukurasa wa kwanza and of course tunaye Vido Vidox.
Alright, so mida hii ni mida ya Video Vidox.
Naam.
Page yake inasomeka ni page number 1 kwenye countdown ya Amplifier. Vitu vya sports, no, ni vitu vya entertainment viwandani ndani ndani. Nataka nikunyanyue kidogo.
Turudi bana kwa vitu vya sports. Leo mabibi na mabwana, Vido anakuja kutuelezea kuhusiana na mpira.
Aha.
Namna ni gani? Nani amemfunga nani?
Mtanzania kacheza UEFA ya kwanza.
What?
Mtanzania watatu amecheza UEFA jana.
Yefa, Na ameingia kwenye rekodi pia vile vile.
Yeah.
Lakini pia kuna game ya Yanga. Na Namungo ambao wamepoteza wachezaji.
Hivi game ya Yanga saa ngapi?
Nani wamepoteza chezo?
Wamepoteza mashabiki zao leo, si ndio?
Oh, yeah, wamepoteza mashabiki wanne.
Wanne. Na nimeona kuna wachambuzi wa sport wameandika sana. Hivyo shakutanaga na zile gari ambazo wamekuwa wamepanda wale mashabiki zikiwa zinaenda uwanjani au zimetoka uwanjani.
Nishakutanaga nazo hapo Kawe hapo.
Oh. Aha.
Sitaka nisahau the way kwanza ilinipita, lakini tena ilikuwa ni basi daladala.
Aha. Aha.
I will never forget that one.
Zinakuwaga Costa, si ndio eh?
Au dala, yani kuna aina fulani hivi sasa sijui aga ni shangwe au nini, like
Wanamboost dereva, twende baba.
kunahitajikaga balance.
Sehemu yoyote ambayo inakuwaga na watu wengi kwa pamoja ambao wamepanda usafiri mmoja, sometimes japokuwa sio wote, lakini waga kuna mihemko fulani hivi. Hata kwa wanafunzi.
Ambao yes. Tour hizi.
Sisi tulishawahi kupata ajali pia ya basi kama wanafunzi, nilikuwa nasoma primary.
Oh.
Yeah. Sisi tulikuwa tunamsifia dereva, ile dereva we tu chenchi kirungu. Unajua na yeye mwenyewe dereva alikuwa anafurahi, unajua akiona kama wanafunzi wanamshangilia nini, afu akiongeza mwendo wanafunzi we oyo.
Namna ni hiyo.
Akawachenchia kirungu.
Lakini ilikuwa ni bahati mbaya. Alikuwa of course wanafunzi walikuwa wanafurahi sana wakiona gari inakimbia, wanapiga makofi, wanashangilia. Kwa hiyo akakimbia, lakini bahati mbaya ile barabara alikuwa ni mgeni na tulipata ajali, ilikuwa ni Ngorongoro kule, sehemu inaitwa Malanja Cross, palikuwa hatari hapo zamani.
Noma sana.
So akashuka kwenye kilima hivi, anataka kukunja kona, kikagoma, akanyoosha. Walifariki pia rafiki zangu wanne kama hivi ambavyo wamefariki watu wa Namungo.
No, pole.
Walifariki watu wanne kwenye ile ajali.
Pole. Ulikuwa na umri gani?
At that time sikumbuki, lakini kwa darasa la 4, na ndio hii alama hapa, nyingine kwa kwenye paja. Yeah.
Do.
Noma sana.
Noma sana.
Pole sana.
Noma sana. Rest in peace kwao mashabiki wa Namungo.
Oh yeah.
Yaani mambo ya kusafiri safiri na kuamsha dereva hayo wamwache tu dereva aendeshe. Au wengine wanamfundisha dereva punguza speed, overtake bana hapo unachelewa.
Yeah, tutafika saa ngapi?
Noma.
Anyway, niwarudishe huku kwangu kunako nihusu.
Kwa kweli.
Yeah.
Mambo ya sport watakuja nao baadaye kwenye page namba 3, si ndio?
Okay.
Yanaweza yakaja pia ya entertainment, usijali. Sisi unajua ana force tu mambo.
Page number 1.
Bana, kwenye page namba 1 niliwaambia nitawaletea ufafanuzi ambao umetolewa na kampuni ya Ziiki kuhusiana na wasanii ambao wanafanya nao kazi, na wengi ni wale A-list hapa Bongo.
Yeah.
Diamond, Alikiba, Harmonize, Rayvanny, Nandy, Zuchu, Mbosso na wengine wengi tu ambao wote ni namba kubwa sana hapa mjini. Sasa wamekuja na ufafanuzi baada ya malalamiko kuwa mengi. Wameonekana kama kuna namna hawaplay part vizuri, wanawadhurumu edha kazi wasanii au makubaliano ambao wanaingia wasanii wa huwa hawaelewi. Kwa hiyo wasanii moja kwa moja wanaona kama hawapati kitu. Alianzisha Harmonize akapaza sauti na akadai ya kwamba hajapata chochote toka amekuwa ameingia na hiyo kampuni makubaliano.
Yeah.
Na akaenda mbali zaidi akasema wimbo wa single ambao sisi wote tunaufahamu na tunajua umefanya vizuri ya kwamba hujampa return yoyote. Ziiki leo kupitia na huyu ni meneja mkoa ambao ni Afrika Mashariki yote sasa, Tanzania, Kenya na Uganda. Anaitwa Carlo. Yeye ameweza kufunguka na kueleza zaidi kile ambacho kimetokea.
Kwa hizo maswali mawili, nitaanza ya kwanza. I agree, nimeona Harmonize akipost malalamiko kwenye mtandao. Upande wake amelalamika kwamba hapati reports. Ya pili amelalamika hapati mapato yake ya mauzo. Upande wa mapato amesema pia msanii wake Ibraah hajapata mapato yake.
Na pia wanasema tumefanya investment kwenye kazi zake lakini hatumlipi na hajawahi pokea hela kutoka Ziiki kuhusu mapato yake. So nitaanza ya kwanza hapa. Harmonize ni msanii wetu, amekuwa chini ya Ziiki sasa hivi ni kama miaka miwili mitatu amekuwa chini ya Ziiki. Of course akiondoka pale sehemu alikuwa ndio akakuja Ziiki. So tulikuwa na mazungumzo na yeye alipotoka, akasema anatafuta kampuni ya kumsaidia kufanya distribution, kumsaidia kufanya publishing, ndio akaona Ziiki ndio kampuni yenye inaweza kumsaidia. Tukaingia kwenye mkataba na Harmonize kwa ajili ya distribution, kusambaza muziki zake kila sehemu. Tukiendelea na hiyo mkataba, pia Harmonize akasema kuna mapato yake ya publishing hajawahi pokea. So tukamwambia, tukamweleza Ziiki ni kampuni ya distribution, lakini tunaweza kumsaidia kutafuta kampuni yenye inaweza kumsaidia na publishing. So tuna mikataba ya Harmonize yenye ametia saini kukupa hiyo nafasi ya kufanya distribution za mapato, distribution za content yake na kukusanya mapato na pia kumfanyia publishing. So upande wa Harmonize amekuwa akilipwa kila mwezi, lakini sasa kulingana na claim zake za msanii wake pia hajalipwa. Harmonize amekataa kusaini invoice. So tumekuwa tukimtumia invoice, amekataa kusaini hiyo invoice. Na venye tu nimesema, hatuwezi lipa msanii yoyote yenye ako chini ya Ziiki before assign invoice, before atie saini kwenye invoice. Lakini tumekuwa tukifuatilia, tumekuwa tukizungumza naye, tumekuwa tukizungumza na timu yake, na pia amekataa kusaini. Pia alikuwa na malalamiko kuhusu ripoti, hawezi kuingia kwenye system, hawezi kudownload, Ziiki haimtumi report. Venye tu nimesema, wasanii wetu wakiingia Ziiki tunawapatia credentials, so tunawapatia email, tunawapatia password, ndio, na hiyo email ni email yenye wameingia Ziiki nayo. So upande wetu ni ukweli, tukiona msanii wetu kama Harmonize akienda kulalamika inakuwa changamoto kubwa, lakini nataka niwafahamishe kwamba Harmonize akija Ziiki tulikuwa na makubaliano, na hiyo makubaliano iko kwenye mikataba, na hizo mikataba Harmonize ako na kila kopi ya mkataba, na kwenye mkataba kuna clause yenye inasema kama uko na changamoto na kazi, kama kuna shida imetokea, unaweza kuongea na watu wenye kwenye kampuni ndio ufaidike.
Mmemsikia eh?
Yeah.
Kuna kitu kidogo hapo wamekifafanua, lakini wakawa wanaelezea namna ambavyo yeye Harmonize amekuwa hataki tena kama kuendelea kuwa nao, lakini mkataba unamfunga ama vipengele ambavyo vya mkataba vilivyopo vinamfunga yeye kuweza kufanya maamuzi. So kama anaweza kufanya maamuzi, basi kuna vipengele anatakiwa naye avifuate.
Okay. Hivi Harmonize alikuwa anabishania wao kwenye kudistribute kazi yake, hela ambao wanadistribute ama wanao publish kazi yake,
Mara ya kwanza kwa sababu wao wanavyosema ni hela ya kupublish, ndio malalamiko, na kudistribute.
ambao sio, ni tofauti na sio Ziiki wanaosimamia publishing.
Publishing ni wao, kudistribute sasa wanachodai ni kuna kampuni nyingine ambayo
I think Ziiki they are distributing. They don't publish. Hiyo publishing nadhani ndo kampuni nyingine.
walikuwa wanaitafuta na ambayo wanasema kwenye makubaliano alikiri ya kwamba sawa nitafutieni hiyo kampuni, ila wao walikuwa hawajaipata kampuni ambayo ni husika kwa ajili ya kufanya hicho kitu.
Na nadhani ndo. Kwao wakaamua kufanya wao publishing.
Ndo hapo sasa mtihani ulipo, kwa sababu wameitwa COSOTA, wakaitwa na BASATA.
Aha.
Nikawauliza, COSOTA kwa hapa ndani nakusanya, mna mawasiliano yoyote na wao? Sawa, nyinyi mnaweza mkawa mnaangalia kote duniani kote, kwa Tanzania tuna hii COSOTA. Je, hata hiyo mnawasiliana nao kujua namna gani nyinyi mnawapa gawio?
Yeah.
Umeona? Wakasema wanafanya mawasiliano nao, lakini wao wamezingatia kwa ajili ya kutafuta mtu mkubwa, mshirika mkubwa kwa ajili ya kumsaidia msanii. Umeona? Wakaenda mbali zaidi, wakagusia hata kwa mtu kama MB Dogg, namna ambavyo alileta malalamiko na wao wakampelekea MB Dogg invoice ya sign, lakini MB Dogg akagoma akasema hiki kiasi ambacho mnasema nataka kunipa toka mwaka huo Mwaka ambao nimetoa ngoma natoka mwaka ambao nyewe mmeweka huo wimbo kwenye platform zenu, sio kiasi kinachotosha, kwa nataka extra.
Yeah. Okay.
Kwa hapo ndo anaposhindania.
Noma sana.
Noma sana. Kuhusu Diamond sasa, na mambo ya kushare, mambo ya kuwa na share kwenye kampuni. Kwa sababu watu walihisi labda Diamond ana share, mbona kuna baadhi ya vitu kwa huo wimbo ulionekana kwenye ukiusearch unaonekana ni kama Diamond alikuwa na umiliki hivi, lakini pia Ziiki ndo amesababisha hilo.
Yeah.
Imekoje? Diamond ni kweli ana share na hayo malalamiko ya wasanii wengine?
Okay, acha nianzie hapa na naomba mnisikilize kwa makini. Diamond Platnumz hana share zozote kwenye kampuni ya Ziiki. Umenipata? Nitarudia. Diamond Platnumz hana share zozote kwenye kampuni ya Ziiki. So naomba after today hiyo isiwe kwenye conversation because hana shares kwenye kampuni. Nimesema kampuni yetu kuna founder anaitwa Arun Nagar, yeye ndio founder, yeye ndio CEO wa kampuni yetu, na investment imefanyiwa na Warner Music. So upande wa Diamond, Diamond akianza career yake alianza na Ziiki. So Ziiki ndio ilikuwa inamsaidia kusambaza mziki wake alipoanza na hizo vitu vingine. So tumekuwa na hiyo uhusiano na Diamond kutoka tangu alianza career yake kwenye industry. So labda ndio watu wanasema huyu ako na share Ziiki, lakini hana share Ziiki. Alafu upande wa Harmonize akilalamika kuhusu WCB, Ziiki tunaiba mapato yake, lakini upande wangu mi naweza uliza Harmonize, na pia nishamuuliza, umesema tumeiba pesa zako, hiyo evidence ya kusema tumeiba pesa zako ipo wapi? Because kwenye Ziiki kazi za Wasafi, kazi za Konde Gang, kazi za Kings Music, hakuna mwenye anafanya kazi kampuni anasambaza taarifa za kazi wasanii wengine kwenye label lingine. Na hiyo tumeifanya sisi kama wafanyikazi wa Ziiki, pia tumesaini mkataba kwenye kampuni. So siwezi enda kwenye Harmonize nimwambie, oh Hamo, hivi na hivi inafanyika kwenye hii label lingine, au Kings Music hivi na hivi inafanyika kwenye label lingine. Ndio maana nikasema hizo claims za Harmonize, alikuwa anasema Ziiki na WCB wanaiba hela zake za publishing. Kumbuka kwamba akiwa chini ya WCB, Ziiki ilikuwa inafanya distribution. Ilikuwa inafanya distribution ya kazi. Na pia bado sasa hivi tunafanya distribution ya kazi. Tulisign mkataba na WCB ilikuwa mwaka wa 2021. Alikuwa kwenye hiyo label before that. So alikuwa anasema tulikuwa tunamwibia mapato kutoka miaka 7 iliyopita. Miaka 7 iliyopita hakuwa chini ya Ziiki, alikuwa chini ya label. So shida yake ilikuwa shida na kati yake na label. Ndio maana tukashangaa tukiona kwenye mtandao anaenda kututaja. Pia tukamuuliza unatutaja, lakini hatukuwa tunafanya kazi before utoke hiyo label.
Kasheshe.
Kasheshe lakini pia sio kasheshe. Unajua kwa sababu gani? Nadhani kwanza uelewa wa distribution ni upi, publishing ni upi, na mtu anachukua kwenye upande upi na upande upi.
Ni upi? Sasa nimalize. Ruby mmemsikia. Ruby bana ametangaza kwamba amesamehe kila mtu. Yuko poa, hana noma.
Okay, nice.
Nice, very nice.
Nice.
Hana shida na watu, na wengi wamekuwa mchukulia kama Ruby bado ana vinyongo, mkorofi, mkali nini, ila kwenye kujielezea uhalisia wake, kwenye kutoa ya moyoni ama dukuduku lake, ameeleza kwamba Watanzania kuna namna wasimuone kama ni mtu mkorofi sana, na ni binadamu tu, anakuwa anatoa vitu moyoni ili awe free. Na sasa hivi amejisikia free kwa sababu ametumia neno ya kusema ni Mkristo, akatumia neno la kwenye Bible. Umeona, hebu tumsikie.
Unajua tunakutana na changamoto nyingi sana katika especially wasanii wa kike katika kufanya kazi zetu, lakini pia ningetamani watu kabla hawajamnyoshia mtu kidole waangalie tasnia yetu ya mziki katika upande wa wanawake. Tuko wachache, tunahesabika. Si umeelewa? Tunahesabika. Ukizungumzia wasanii wakubwa utamtaja Ruby, Zuchu, Nandy, haya kuna kina Lulu Diva, kina na tunahitaji, hakuna zao jipya ambalo linakuwa kubwa moja kwa moja. Yaani ni kama ndi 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 ndi. Kwa nini na kati tuko wachache? Usikae ukasema tu kwamba eti ni umoja wetu. Mbali na umoja wetu, changamoto ni nyingi sana. Mimi tangu nimeanza mziki mpaka sasa hivi na muda mrefu, nazijua changamoto nyingi tu pia vile vile. Kwa mimi naona ni swala tu la ukweli ndo linamweka mtu huru. Biblia inasema, mimi Mkristo, Biblia inasema ukweli umweka mtu huru. Kwa hiyo mimi nilikuwa katika situation ya kupambana kwangu kama kawaida, nimezoea vita, nimezoea nini, lakini kitu ambacho tu kilinifanya nikafikia hatua ya kwenda live ni kulingana na ile post ambayo mtu anakwambia msije sema siku akifa amkumsifia. Kwa hiyo nilikuwa naona kama vile mtu anajisafisha kupitia mgongo wa hivyo, na ukiangalia pia nilikuwa nahisi kama vile au nakaribia kufa, au mbona naanza kuandikiwa hivi mimi, au nakaribia kufa hivyo. I felt so bad, lakini all in all mimi moyo wangu sasa hivi ni mweupe sana, kwa sababu nimeshatoa kilichokuwa moyoni mwangu. Nilikuwa na uchungu sana. Nashukuru Mungu nimesafisha moyo wangu, nina amani, nina amani na kila mtu. Na nimesamehe kila mtu. Ya kabisa.
Frida, nao utakuwa kwenye msamaha huo, umesamehewa.
Yeah, sema lakini kwa mtu ambaye amepitia issues, ukisikia ametoa kauli kwamba moyo wangu sasa hivi ni mwepesi na amani, ni kauli nzuri.
Big time.
Sana.
Ni kauli nzuri. Yaani mpaka uone mtu ameaccept kwenye level hiyo kwamba yani sasa hivi na amani, yani sina uzito, moyo wangu sio mzito. It's a good thing.
Mungu azidi kumsaidia bana. Ruby ni talent bora kabisa kuwahi kuipata Tanzania.
Big time.
Yani tulibarikiwa.
Big time. Big time.
Na uzito, unajua uzito huwaga unaletaga maamuzi ambayo sio mazuri.
And we shouldn't take it lightly.
Katika ule uzito ulionao moyoni unafanya maamuzi ya kuwafanya hiki hiki ambayo baadaye anakuja anaanza tena kuwa mjadala.
Ila sometimes pia kukosea ni part of growth, so it's okay. Mi naonaga hivyo.
Sure.
Ni ndio ile kujifunza kupitia makosa. Experience ina matter. Hii ni official countdown ya Amplifier. Hiyo ni page number 1. Special thanks kwa Vido Vidonga.
Cheers.
Ameishi na sisi kwenye page number 1. Page number 2 inafuata na nyingine nyingi.
Oh yeah.
Frida Amani na Millard Ayo ndo sisi tupo kwenye redio yako sasa hivi. Kama uko Morogoro, jezi mgongoni ni 88.7. Kama ni hapo jirani Iringa, 92.9.
Yes.